Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Agosti 3 mwaka wa 2025. Kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, ni kualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umetupatia siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Nasi kwa pamoja tunasema asante. Hakika uyatendayo katika maisha yetu ni makuu mno na neema yako imedhihirika. Tupatie uponyaji katika afya zetu za kimwili na kiroho, na ukatuimarishe tukawe wakakamavu katika neno lako. Tukawe na ujasiri kulihubiri neno lako, na zaidi sana tukakuwakilishe vema katika ulimwengu huu. Enda nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema ukweli mkuu ulio kitovu. Imejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, sura ile ya kwanza, aya 18 na 19. Neno la Mungu linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, bali kwa damu ya thamani, kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Neno la Mungu ni chombo kikuu ambacho kinawasadikisha wasioongolewa, likiwathibitishia hitaji lao la Mwokozi anayesamehe dhambi. Mpango wa wokovu unajumuisha mvuto mtakatifu wa zamani na nuru ya sasa. Mivuto hii inafungwa pamoja kwa mnyororo wa dhahabu wa utii wa upendo. Kumpokea Yesu kwa imani na kunyenyekea katika kuyatii mapenzi ya Mungu kunawafanya wanaume na wanawake kuwa wana na binti za Mungu. Kwa nguvu ambayo ni Yesu pekee awezaye kuitoa, wanafanywa kuwa washiriki wa familia ya kifalme, warithi wa Mungu na warithi pamoja na Yesu. Kumpenda Mungu kwa moyo wote, kuwa mshirika pamoja na Yesu katika aibu na mateso yake, kuna maana zaidi kuliko wengi wanavyoelewa. Upatanisho wa Yesu ni ukweli mkuu ulio kitovu ambapo hushikamana kweli zote zinazohusu kazi kuu ya ukombozi. Akili ya mwanadamu inapaswa kupatana na akili ya Kristo. Muungano huu hutakasa uelewa, ukiifanya imani kuwa dhahiri na yenye nguvu. Ulimwengu ni eneo la kazi yetu ya utume na tunalazimika kuendelea na kazi yetu huku tukizungukwa na mandhari ya Getsemani na Kalvari. Mungu anachukia zaidi kutojihusisha katika mambo ya kidini hata zaidi ya anavyochukia kukosa uaminifu. Kwa sababu kujidai kuwa mtu wa dini bila kuwa na dini ya kweli ni kikwazo kinachowazuia wenye dhambi daima. Kadiri wanadamu wanavyozidi kuwa baridi na wa desturi katika maisha ya kidini, ndivyo wanavyozidi kujawa na ubinafsi, na ubinafsi siku zote hufanya kazi kinyume na Yesu. Unaweza ukawa na maarifa mengi, lakini usipokuwa na dini ya kweli na iliyo safi, maarifa yako ni bure kwa Kristo. Mungu aepushie mbali kwamba msinenewe maneno haya. Na yajua matendo yako ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una vuguvugu wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ya 15 hadi 19.
Kila nafsi inaweza kutajirika katika hazina za kiroho. Katikati ya dhambi za kutisha za ulimwengu huu, watu wanaweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu kiasi kwamba anaweza kuwajaza kwa utajiri wa milele. Atafanya kazi kwa ajili ya wale wanaomtumikia kwa uaminifu. Anaweza kuwanyenyekeza watesaji wakatili zaidi wa watu wake, akiwafanya kuwa marafiki kwa njia ya kuuamini ukweli, au akiwaondolea uwezo wao wa kudhuru. Later, ukurasa wa 122 ya mwaka 1901. Hii ni Agosti 3, mada ikisema ukweli mkuu ulio kitovu. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.